Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, ndugu zangu nyote ni wazima, na aliyekuwa mgonjwa basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Na ndugu yangu, nakukumbusha kama bado hujasubscribe, usikose kusubscribe katika chaneli hii yako ipendwa ya Dr. Omari Tiba za Asili. Kusubscribe ni kujiunga, kwa sababu kuna wengi wanatazama lakini kujiunga hawajiungi. Kujiunga katika hii channel itakuweka karibu na kwa video mpya zote zijazo, kwa taarifa mpya zote zijazo. Naam. Kwa hiyo nakukumbusha kama bado hujasubscribe, usikose kusubscribe katika channel yako ipendwa ya Dr. Omari Tiba za Asili. Nakukumbusha sana usikose kusubscribe katika ile neno jekundu lililoandikwa subscribe. Ukifungua video tu chini pale kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, liguse lile neno, utakuwa moja kwa moja umesubscribe, umejiunga katika channel. Na ndugu zangu, haya ni marudio kama bado wale ambao hawajapata faida wa mti au ile video kidogo ilikuwa video yake sio mzuri. Ndugu yangu, mti unaitwa ni mnamata. Huu mti ni mnamata. Huu una faida zake. Twende moja kwa moja katika upande wa majani. Upande wa majani, chuma majani yake mti huu. Kusanya majani kibao, na hayana masharti pia ya uchumaji, hayana masharti. Twanga, kamua. Ukishakamua, umeona, chuja maji, jaza chupa lita 1.5, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni. Basi inshallah vidonda vya tumbo vitapotea kabisa, tena sana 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 kabisa. Pia ndugu yangu nakukumbusha kama hujasubscribe usikose kusubscribe katika channel yako ipendwa ni Dr. Omari Tiba za Asili Mitishamba. Pia mti huu majani yake utibu mdudu wa kidole. Kama una mdudu wa kidole, basi chuma majani hayo yasage vizuri, yalainike, fungia na kitambaa kwenye iko kidole cha mdudu wa kidole, tia na chumvi kidogo, mwagia na maji. Mfano kama unafunga jioni, ukishafunga jioni, umeona bana, ukishafungia jioni pale, ukishamaliza kuoga unafungia, unalala. Asubuhi pale ukitaka kuoga unafungua ile kitambaa jana, dawa jana unatupa, unasaga tena dawa mpya. Ukishamaliza kuoga pale unafungia, unafanya shughuli zako. Yaani kila unapotaka kuoga unabidi ubadilishe dawa kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni. Pia ndugu zangu, hii dawa hivi vitunda unaviona hivi hivi pia ni mvuto mkubwa wa mapenzi, yani nilimpata upendo kubalika hivi. Vichume hivi vingi, vianike, twanga, vikauke, upate unga wake. Kama nataka kumvuta mpenzi, choma, andaa moto wako, choma asubuhi na jioni kwa muda siku 7 kwa manuizi husika, utamvuta aliye mbali. Kama kuna mwanamke ambaye alikukimbia, sio wewe unamtaka, basi tumia hiyo, choma kwa muda siku 7, atarudi, mambo yatakuwa safi. Nilimbwata uchi sana. Pia kama kuna mwanamke ambaye unamtaka pia au nini, tumia kumtilia labda kwenye kinywaji. Chuma vitunda hivyo, vianike, vitwange, vitoke unga, unatilia kwenye kinywaji, kwenye chakula kwa manuizi husika, basi atakuganda hatari. Kama uko serious ndio mwanamke, na kuomba usijaribu, kwani atakuganda zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Usijaribu kama haupo serious, kwa sababu ni dawa hatari sana, ni dawa kiboko sana. Kama upo serious usijaribu kabisa kabisa, usijaribu kama upo serious, kwa sababu utahama mji, utahama mji, utahama mji tena sana. Ni dawa mujarabu kabisa tena sana. Mimi nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, usikose kusubscribe katika chaneli yako ipendwa ya Dr. Omari Tiba za Asili. Ukisubscribe utajiweka karibu nami, utahakikisha upitwi na taarifa na video zote mpya zijazo. Asante sana na kuomba sana usikose kusubscribe katika chaneli hii ya Dr. Omari Tiba Asili Shamba. Ukisubscribe utajiweka karibu nami na hakikisha haupitwi na video zozote mpya zijazo. Ukisubscribe usikose kushare. Kuna sehemu imeandikwa kama kuna kama kidude dude fulani hivi cha like pia na share, ili kusaidia watu zaidi, watu kupata elimu zaidi. Share. Asante sana, nawatakia asubuhi njema, nawatakia maisha mema. Asanteni sana. Bye, Dr. Omari Mitishamba.